Langu naitwa Dr. Tobias, ni kuombe tuweze kwenda sambamba, na kama basi ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii ya pharmacyyetu, ni kuombe uweze kufanya jambo la ungwana, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare na unaweza ukaweka maoni yako, na kama ni maswali ambayo unapenda kuuliza, ni kuombe uweze kuandika maswali yako sehemu ya comment, na sisi pia tutakuja kujibu kile ambacho utakachokuwa umependa kujua. Basi mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, bila kupoteza muda, niende moja kwa moja kwenye kile ambacho nimekiandaa siku hii ya leo. Karibu na uenjoy. Nimekuwa nikipokea ujumbe mbalimbali au message mbalimbali, hasa watu wakipenda kujua endapo wanaweza wakashiriki tendo la ndoa hasa wakati wa ujauzito. Na hii imekuwa ikiwasumbua wengi, imekuwa ikiwachanganya, maana kila mtu anakuwa na maneno yake na kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Kwa hiyo leo nitaweza kutoa ufafanuzi wangu kutokana na elimu nilionayo ya kiutabibu. Mpenzi mtazamaji wangu, swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakiniuliza ni pamoja na kwamba kama mtoto aliyepo tumboni anaweza kuathiriwa kutokana na kushiriki tendo la ndoa. Kwa mara nyingine, au swali nasema, je, mtoto aliyepo tumboni anaweza kuathiriwa kutokana na kushiriki tendo la ndoa? Hilo ndo ambalo limekuwa ni swali la watu wengi ambalo nimekuwa nikiulizwa kwa takriban muda wa wiki mbili. Basi nikaona kwamba nisiweze kunyamaza kimya, niweze kulitolea ufafanuzi. Sasa moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye umechagua kipindi hiki cha afya ya jamii kupitia chaneli hii ya pharmacyyetu, niende moja kwa moja kwenye pointi. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba endapo mwanamke atakuwa hana changamoto yoyote kati ya tano ambazo nitakwenda kuzitaja, basi hakuna madhara ambayo yanayoweza kutokea. Na hii ni kwa sababu unaposhiriki tendo la ndoa, hata kama mbegu za mwanaume zilimwagwa kwenye uke, mtoto hawezi kuathiriwa kwa kitu chochote. Hii ni kwa sababu mtoto mara nyingi hulindwa na kuta ngumu au chupa imara inayomzunguka, lakini pia mlango wa uzazi huwa umefungwa vizuri na huwezi kupitisha kitu chochote, labda kama kutakuwa na maambukizi ya vijidudu ambavyo yanaweza kupelekea kupasuka kwa chupa au kuchanika kwa kuta zinazomzunguka mtoto. Naomba nirudie tena ili kwamba uweze kunielewa vizuri. Endapo mwanamke atakuwa hana changamoto yoyote kati ambazo nitazitaja ambazo ziko tano, sidhani kama utabaki kama ulivyo, naamini ya kwamba utanielewa vizuri. Kama mwanamke hana changamoto yoyote, basi mtoto hawezi kupata tatizo kadhalika lolote. Nimesema unaposhiriki tendo la ndoa, hata kama mbegu za mwanaume zikimwagwa kwenye uke, mtoto hawezi kuathiriwa. Na hii ni kwa sababu mtoto hulindwa na kuta ngumu au chupa imara inayomzunguka, lakini pia mlango wa uzazi huwa umefungwa vizuri na hauwezi kupitisha kitu chochote kile, aidha au labda kama kutakuwa na maambukizi ya vijidudu ambavyo vinaweza kupelekea kupasuka kwa chupa au kuchanika kwa kuta zinazomzunguka mtoto. Sasa hapa nataka nizungumzie umuhimu wa tendo la ndoa hasa kipindi cha miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, baadhi ya watu au baadhi ya maandiko yanaeleza kwamba mjamzito ambaye hana changamoto tajwa Anaposhiriki tendo la ndoa ipasavyo husaidia katika kuzalisha uchungu na kuivisha mlango wa uzazi, hivyo huwezesha kuanzishwa kwa uchungu kipindi ambacho mjamzito anatakiwa kujifungua. Na hii ni kwa sababu kwenye ute uliochanganyika na mbegu anazotoa mwanaume kuna kiasi kidogo cha kemikali ambayo kemikali hiyo huanzisha uchungu mwishoni mwa ujauzito. Sasa tendo la ndoa husababisha utolewaji wa homoni ambayo huhusika katika kuhakikisha mjamzito anapata uchungu, na wakati mwingine husaidia kuongeza nguvu ya kubana na kuachia, hasa kwenye mfuko wa uzazi, ili kuweza kumtoa mtoto nje na kujifungua kwa mama mjamzito. Kwa hiyo niseme tu jambo moja kwamba endapo mama atakuwa hana tatizo lolote la kiafya, ikiwa ni pamoja na kutokwa na damu, ikiwa ni pamoja na kuwa na magonjwa ya hapa na pale, basi mama anaweza akashiriki tendo la ndoa bila kuwa na tatizo lolote. Sasa mara nyingi kumekuwa na maneno mengi sana na watu wameshindwa kufahamu ya kwamba tendo la ndoa ni mojawapo ya starehe ambayo mwanadamu alipewa na Mwenyezi Mungu, japokuwa zaidi ya 50% ya wajawazito wanaweza kupunguzwa au kupungukiwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Sasa basi, hapo kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kusababisha yeye kutokujisikia kufanya tendo la ndoa, hasa ikiwa ni pamoja na masuala ya kisaikolojia, pamoja na mwili kuchokachoka na mambo mengine ambayo yanayofanana kama hayo. Kwa kifupi, kama mama anaweza akawa na afya njema, kama hana shida, kama hana magonjwa ya PID, kama hatokwi na damu, mama anaweza akashiriki tendo la ndoa, ili mradi tu awe anajihisi kuwa na afya njema. Kwa hiyo wewe baba ambaye mke wako ni mjamzito, na imani ya kwamba kama ulikuwa na huruma, basi huruma yako itakuwa imefikia kikomo na unakwenda kuendeleza shughuli. La msingi tu ufanye pale ambapo mama anapokuwa anajihisi ya kwamba anahitaji kufanya. Nadhani nimetolea ufafanuzi au nimekupa majibu kwa kifupi, na naamini ya kwamba utakuwa umenielewa vizuri. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikushukuru sana kwa sababu umenisikiliza. Uwe na wakati mwema. Asante sana.